Wananchi mjini Njombe wameendelea kulalamikia tozo za bili za maji kwa madai kuwa zimekuwa kubwa ikilinganishwa na matumizi yao ya mwezi. Wakizungumza na Njombe TV, wananchi hao wamesema kuwa bili za maji zimekuwa kubwa tofauti na matumizi yao ambayo wanayatumia kwa mwezi, huku wakiomba serikali wasaidie na iwape elimu ya usomaji wa bili za maji.
Samuel Mwashi, napatikana natokea Kihesa. Ile changamoto inayotokea, utakuta mtu yani maji ametoka kwa wiki labda mara moja, mara ngapi, mara mbili. Alafu bili inakuja kutoka, utakuta bili imetoka bonge la bili kubwa. Ndio maana tumekuja hapa kufuatilia. Si maji ametoka si mara tatu, lakini bili imetoka 20 25. Ndio maana tumekuja hapa kufuatilia changamoto kama hiyo. Kwamba hapo si yani watu angalie kwa upande mwingine, maana maji hayatoki, yanakuwa ni shida, lakini bili inakuwa kubwa.
Naitwa Pascalina Mwinami. Utakuta huku mtaani wanakuja kusoma mita, akisoma hiyo bili anatoka, lakini labda umetumia mita uniti 3, bili inayokuja 15,000 au 20, sijui shilingi ngapi, na hatujui hiyo uniti moja ni sawasawa na lita ngapi ya maji, na hiyo uniti moja watuambie ni shilingi ngapi, watoe elimu shilingi ngapi uniti moja na ni kiasi gani cha lita, ili mtu ajue kwamba nimetumia uniti moja itabidi nilipe kiasi fulani. Na wakati mwingine wao wanatushirikisha wanavyosoma, si wote wanaojua kwamba mita inasomwaje, sijui namba hizi zinakaeje, hawajui.
Kwa majina naitwa Jackie Ng'ong'onale na tokea Ramadhani. Kwa upande wangu mimi naona tu serikali jaribu kuangalia swala la hawa wanaokuja kutusomea mita hizi za maji. Maanake utakuta anavyofika anakwambia, anaenda tu anaangalia, utakuta anakwambia umetumia unit kadhaa. Sasa kwa upande wangu mimi najaribu kuona labda itolewe elimu kwamba unatumia hivi zinakuwa hivi zinasomwa hivi hivi, maanake hatuelewi.
Kwa majina naitwa Eva James kutokea SIDO. Changamoto katika nyumba ambayo tumekutana nayo ni bili kuwa kubwa, na nilikuwa naomba serikali itusaidie, yaani
Mwisho. Aidha, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na mazingira mkoa wa Njombe Bwana John Mshauri ametoa ufafanuzi wa changamoto hiyo, huku akiwaomba wananchi wawe makini katika matumizi ya maji na panapotokea mabadiliko wasisite kuziona ofisi za maji zinazohusika ili watatue changamoto hizo.
Mimi sijayatumia, lakini sawa, yamemwagika. Pili, upo uwezekano ukuta ndani ya nyumba ya mtu labda mfumo haujakaa sawa, labda kuna maji yanakuja chini ya ardhi, yeye haoni, au kwenye kuta humo kwenye zile internal plumbing kuna leakage, yeye haoni. Hiyo inampelekea bili kuwa kubwa, mtu analalamika. Saa nyingine inaweza katokea kuna mapungufu hata vijana wetu katika kusoma ya kibinadamu yapo, inatokea mtu analalamika kama mimi bili kubwa kuliko matumizi yangu. Nini maana yake? Kila lalamiko la mteja linapokuwa limetufikia, lazima tusimame tufike kwenye eneo, sawa. Na njia ni nyepesi tu ambayo watu wanafundisha na wateja wetu. Maji yako kwenye eneo la kwako yanatoka. Ya kwanza, hebu funga zile koki zako zote. Rudi pale kwenye mita, angalia kale kalingi kale kanazunguka kazunguka. Ukiona kama stop, maana yake kwa sababu ume off koki zako zote. Hata yanayopanda kwenye sim tank ume off. Sasa wewe ukiona ume off zote, alafu kirudi kwenye mita inazunguka, obvious ule mfumo mbele unaweza kuwa kuna. Ni trial ya kwanza ambayo hata mteja anaweza kafanya akiona bili kubwa, au hata sisi tukienda kwenye tukio ndio kitu cha kwanza tunachokiangalia. Na kwamba mtu anaweza kawa anafanya kitu kwa kumuibia mtu ili wewe. Mathalan, kwa sababu hali halisi iliyopo sasa hizi ni kwamba bili analipa mtu kwa mfumo, inaenda kwenye mfuko wa serikali. Sasa hawa watendaji wa hapa wanafaidika na nini kwa ajili ya kubambikiza mtu bili? Kwa sababu hachukui hela mfukoni na wala hela haiji kulipwa hapa ofisini, inaenda kwenye mkondo wa serikali. Faida yake iko wapi? Kwa nini umfanyie mtu kitu cha namna hiyo? Wanasema elimu tunatoa sana tu, hata kwenye maredio tunakwenda tunatoa sana tu, ila wanasema kitu kiwe endelevu. Mimi niseme kitu moja, mlango haujafungwa. Pale inapotokea mtu ana utata, bili yake inakuwa ina matatizo, au anakuwa hajajua usomaji, au yeye angependa na sisi tungependa vijana wetu wanapoenda kusoma kila muhusika awepo. Sasa imagine kwamba tuna vijana wasiopungua 13 na wateja tulionao hapa mjini ni zaidi ya 7800, na zoezi letu la kusoma sisi mita inaanza 11 mpaka mwisho 14, ni siku hizi almost 4 au 5. Sasa hawa hawezi kusoma kwa siku moja. Kwa hiyo tungependa kama inawezekana, wanapokuwa wanasoma vijana wetu, yani wanapokuwa wanasoma zile dira, wateja wawepo.